Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawab, jawabu ni kwamba la yajuzu tazwijaha, haijuzu kumwoa, wala mahabubaka, wala kumpenda, liannaha, kwa sababu huyo mwanamke ukhtulaka minarradhaa, ni dada yako wa kunyonya. Faalam anna mraatan, jua kwamba mwanamke yeyote ardhaat waladan, aliyemnyonyesha mtoto, swara waladaha, anakuwa mtoto wake, walakin bishartain, na lakin kwa sharti mbili. Ahaduma, sharti ya kwanza, ayakuna lahu duna haulai, ni kuwa ana umri huyo mtoto chini ya miaka 2. Wathani, sharti ya pili, anturidhahu khamsa radhaat, ni kumnyonyesha huyo mtoto manyonyesho matano, mutafarqat, yenye kutofautiana. Wayasiru zaujuha abalahu, na anakuwa mume wa huyo mwanamke ni baba yake. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fafihima farqu, pana katika pombe ya duniani na akhera kuna tofauti.
Sogeza mdomo.
Anna khamra dunia, kwa kwamba pombe ya dunia, idha shurba ladhatuhu wa ruhuhu qabihun, ikinywewa ladha yake na harufu yake ni mbaya. Kadhalika yuskiru sharibahu, na kama hivyo ni yenye kumlewesha mwenye kuinywa hiyo pombe. Wayusabibu madharatan fil mujtama, na pia inasababisha madhara katika jamii. Falidha, kwa ajili ya hilo, hurmal haulihi taala, imeharamisha pombe ya dunia kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Innamal khamru wal maisar wal ansabu, hakika pombe na kamari na masanamu, wal aznamu rijsun min amali shaitani, na kupiga ramli ni katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu la'alakum tuflihun, fajtanibuhu la'alakum tuflihuna, jiepusheni nayo kwa hakika nyinyi mtafaulu. Hadha wallahu aliyu tawfiq wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa amma khamra aljannatu bikhilafi khamri dunya, na ama pombe ya peponi iko tofauti na pombe ya duniani. Wasafahu Llahu taala biyaulihi, kwa kusemakwe ameisifu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wanharun min khamri ladhatin lisharibuna, na mito ya pombe ni yeye ladha ya wenye kuinywa. Salamu alaikum warahmatullahi taala.
Hadhara yote isimame mtunze. Siambie mtu wala jirani, lakini ni hatari, kisha hatarishi. Allahu Akbar.
Watu wanaojiona tumeambiwa anajua kutumia dakika.
Dakika zake zimeenda vizuri. Alafu Mwalimu Khairuni, siza nikwambie. Kuna mtu mmoja wakati jamaa anasoma anambia leo angekuwa wa kwangu. Anatuma message anasema natamani angekuwa mtunzeni taratibu msimwangushe. Alafu ikiwezekana aende pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogeza maiki mdomoni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alana nashrahu fil maqsud. Hivi sasa tunaingia katika makusudio. Fi iqamat manassati al-ajwiba, katika kusimamisha kiti cha majawabu. Mimma saalaha, katika yale ambayo wameuliza. Baadhi ummahatina wa jaddatina, baadhi ya mama zetu na bibi zetu. Ibtidaa bisualiha tasallamnaha, kwa kuanza na swali tulilolipokea. Min ihdal ummahat, kutoka kwa mmoja ya wamama. Fa innaha qalat, hakika huyo mmoja wa mama amesema, qad amara shari'u bizawaj, hakika imeamrisha sheria kuoana. Wamtathala aktharu lmuslimin, na wakafuata Waislamu wengi. Lakini minal asafi shadid, lakini katika masikitiko makubwa, inna zawaj, hakika ndoa, fi asrina hadha la tadumu, hazidumu katika zama zetu hizi. Kula yaumi tu'linu nikah, kila siku inatangazwa ndoa. Wa kula yaumi tatau talaqa, na kila siku inatoka talaka. Fama huwa sababu alladhi yuqi'u nnasa, ni ipi sababu inawatusha watu fi hadha almawji shani'u, kuingia katika mawimbi haya mabaya?
Na masomo.
Aljawab, jawabu ni kwamba makana ummuna haqu, aliyoyasema mama yetu ni kweli. Fashariatu baada mahadharati lmuslimina bizawaji wa aujabat ala zawjiha ayufira limratihi matalibu ladiya minan nafaka walkiswa bihasbi halihi wa haliha. Sheria baada ya kuwahimiza Waislamu kuoana na ikawajibisha juu ya mume kumtekelezea mkewe matakwa ya kiada miongoni mwa chakula na mavazi kwa kiasi cha hali ya mume na hali ya mke. Lakinaha lam tafu bilhajati nafsiha alladhi yakunu linsanu insana, kama qala shairu fa anta binafsi la biljismi insani. Na lakini hiyo sheria haikuathirika na haja za kinafsi, haja ambazo anakuwa mtu ni mtu kweli, kama anavyosema mshairi, wewe ni kwa nafsi, si kwa kiwiliwili umekuwa ni mtu.
Watamaliza waende huko kama walivyotoka kina Shabani na wenzake. Taarifa iko hivi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Famin huna yakau kathirun min alazwaji hatta yazunu ma alaihim liazwajihim siwa nafaka walkiswa wa mabitun fahasbuhu wala shay'in waraa dhalika. Na mpaka hapa wanakosea wanaume wengi mpaka wanadhani hakuna juu yao kwa wake zao isipokuwa chakula na mavazi na makazi tu, na hakuna kitu kingine baada ya hayo. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zunguka zunguka, wakae watulie ili tuheshimu masomo yetu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahsina anna almar'a kama tahtaj illa tahtaj ta'am walkiswa tahtaj illa kalmatu tayyiba walbasmatu lmushrika walmasul hania walmuamalatu lwadud. Hali ya kusahau kama mwanamke anavyohitaji chakula na mavazi, basi anahitaji maneno mazuri, anahitaji furaha yenye kuzagaa, anahitaji kuguswa kwa upole, anahitaji kuamiliana kwa mapenzi. Allati tatibu biha nafsu watazhabu biha alham, kuamiliana huko ambako itafanya iwe nzuri, kuamiliana huko nafsi na inaondosha kuamiliana huko hudhuni. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Mwalimu Khairuni anapoolewa hahitaji chakula na mavazi tu, anahitaji tabasamu nzuri, cheko nzuri na
Swali na kuamiliana vizuri.
Allahu Akbar.
Masala haya ya muhimu ni mazito sana,
Sawa.
kwa sababu kama ilivyo wanaume wengi wanaona nikishamlisha mwanamke nikamvisha basi, hajui kwamba mwanamke anahitajika kulelewa kama alivyosema yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Aje amalizie masala haya Fadhila Ismaili.
Warahmatullahi taala barakatuh. Fala tastaqimu ayatu zawjia illa biha, na hayanyooki maisha ya ndoa isipokuwa kwa mambo hayo. Wabifaqidiha yazalu uqdata zawjiyati mausuka, na kukosekana mambo hayo kinafunguka kifungu cha ndoa kilichokuwa madhubuti. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Faqad kathura, hakika kumekithiri, lubuthun nisai, kuvaa wanawake, albarqat, mawigi, wa in kana dhalik, na limekuwa hilo, dakhalat fil madina, ulioingia katika miji yetu, kalhadharati ljadid, kama vile ustaarabu mpya. Fahal lubsatul maratul barakat sahihun amla? Je, kuvaa wanawake mawigi ni sahihi au hapana?
Mwalimu Khairuni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawab, jawabu.
Fa inna dhalika, hakika hilo, laisa milatil islamia, si katika mila za Kiislamu, bal huwa, bali hilo, minal mila, ni katika mila ghairi islamia, zisizokuwa za Kiislamu. Wa huwa walwasuun, na hilo la kuunga nywele na kuvaa mawigi, fabilun, jumla kwa ufupi, la yajuzu lmarati lmuslim, hakujuzu kwa mwanamke Muislamu, wal inkhalu fi lubsil barakati, kujiingiza katika kuvaa mawigi. Hadha wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi al-Abbas Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Abbas Sahil bin Saad Sa'id, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dullan ala amalan idha amiltuhu ahbani Allahu wa ahbani annas, nionyesha amali ambayo nikiifanya atanipenda Mtume, atanipenda Mwenyezi Mungu na watanipenda watu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, vichukie vilivyo katika dunia atakupenda wewe Allah. Wazhad fima inda nnasi yuhibbaka Allah, nachukia walivyo navyo watu watakupenda wewe watu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qad istamarrat ummuna hadhihi fi su'aliha qaila, hakika ameendelea mama yetu huyu katika swali lake aliyakuwa ni mwenye kusema, idha kana al-amru hakadha, itakapokuwa jambo kama hivyo, faalihi al-azwaji, je, wa umme la yafhamuna khulqa nisai, hawajui tabia za wanawake, au ahmaluha khasdan, au wanapuuzia kwa kukusudia. Fajadidil rishad, na wafanye upya mwongozo, la'allahum yantabihuna, huenda wao wakazinduka.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawab, jawabu ni kwamba famin hadhihi aladabi allati dhakaraha alghazali fa'ala zawj an yazida ala alihtimali aladha minha bilmudawaba fahiya allati tutibu quluba nisaa. Na ni katika adabu ambazo amezitaja Imamu Ghazali, tunapasa juu ya mume kuzidisha kuvumiliana maudhi ya hao wanawake. Hayo ndiyo ambayo anazifanya nzuri nyoyo za wanawake. Hadha, salamu alaikum.
Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Aljawab, jawabu ni kwamba faqad kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yamdahu maahunna wa yanzil ila darajati uqulihinna, anafanya mzaha pamoja na wake zake na anajishusha mpaka kwenye daraja ya akili zao.
Hatta ru'ya annahu yusabiqu Aishati fil adwa, mpaka imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anashindana na Bibi Aisha katika kukimbia. Wa minal asafi shadidi nisyan ba'dhi al-azwaji ta'lima khuluqi nisaa fatashdidu laisa birrujula. Na ni katika masikitiko makubwa ni kusahau baadhi ya wanaume kujua tabia za wanawake. Hivyo ewe mme uliyetimilia kuwa mwenye huruma kwa ahadi zako, utakifanya madhubuti kifungo cha ndoa yako. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qad istamarrat ummuna fi swaliha, ameendelea mama yetu katika swali lake. Haithu qalat, zamani aliposema, qad sami'tu sababa, hakika nimesikia sababu, fi nilhilali fi zawjia, katika kufunguka kifungo cha ndoa. Fama huwa almurshidu yurshiduna, ni upi mwongozo utakaotuongoza? Illa takuyati hadhihi ribitatil mautuka, kwenye kutiliwa nguvu kifungo chenye kufanya madhubuti, wayatamiru dawa, na kuendelea kudumu, kama kanati aslafina, kama ilivyokuwa kwa waliotutangulia. Hadha, salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Aljawab, jawabu ni kwamba famima yaj'alu zawaja fi yaumina hadha mumaddatan kulla yaumin lisiyami daudi ma hama Allahu yauma alaqdi, katika ambalo linaifanya ndoa katika siku zetu hizi iwe ni yenye kuchanwachanwa kila siku ni kusahau mume lile ambalo amelibeba. Lama qila Allahu, zamani alipoambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'ruf au tasrihi biihsan, nitakuozesha juu ya lile ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu, hilo nalo ni kushikamana kwa wema au kuachana kwa wema. Hadha, salamu.
Amekwisha kumaliza, lakini afuatiwe na Fatuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala al-Ghazali, na amesema Imam Ghazali, wa'lam, jua, annahu laysa husnul khuluqi ma'aha, kwamba mambo yalivyo haukuwa ni uzuri wa tabia pamoja na mwanamke. Kaflu adha anha, ni kuyazuia maudhi na yeye. Bal ihtimalun adha minha, lakini uzuri wa tabia ni kuyabeba maudhi yanayotokana na yeye. Walhilmu inda adhabiha, na upole zamani za kuadhibika kwake. Iqtidaan birrasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad kanat azwajuhu yuraji'nahu alkalam, hakika walikuwa wake zake na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wanajibizana naye maneno. Watahjuhu alwahidatu minhun, na anamweka shonde Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mmoja katika wao. Yauma ila laili,
Wakana yakulu Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa Mtume anamwambia Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, inni arifu ghadhabaki min ridhaki, hakika mimi najua kughadhibika kwako na kuridhia kwako. Qalatin, akasema Aisha, kaifa taarifu, vipi unajua?
Ame
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala, akasema Mtume, idha radhitu, ukiridhia, qulti la wa ilahi Muhammad, unasema hapana na hapa kwa Mola wa Muhammad. Wa idha ghadhibtu, na ukighadhibika, qulti la wa ilahi Ibrahim, unasema hapana na hapa kwa Mola wa Ibrahim. Qalat sadakta, akasema Aisha umesema kweli. Idha ghadhibtu, nikighadhibika, ahjuru ismak, ninalihama jina lako. Wa hadha salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faman tasafa birrujula, mwenye kusifika kwa mwanaume, la buda an yagharifa khulqan nisai, hapana budi kujua tabia za wanawake. Waila, na kama hakuzijua tabia za wanawake, tanhalu kutu zawaji, kitafunguka kifungu cha ndoa yake. Waza salamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alqaili hal yastawi allazina ya'lamuna walazina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi al-qail talabil ilmi farizatun ala kulli muslimi wa muslimat wa ala alihi ashabi zawil ihsan wal fazl. Amma ba'd. Talakaina swali min kutina al-aziza, tulipokea swali kutoka kwa dada yetu mpenzi. Qala, akasema katika swali lake, baadhi liaziwaji jaala lihazarata watakaduma fi zalibi zizaujati, baadhi ya wanaume wamejaliwa ustaarabu na maendeleo ni katika kuwapiga wake zao. Fahali hazi hiya hazarati Islamu, je, huu ndio ustaarabu wa Uislamu? Hadha
za swali ustaarabu.
Na mwandishi wa habari anaitwa Mudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aljawabi, jawabu ni kwamba inna alladhina yadai hadharati wa taqadum, hakika wale ambao wanadai ustaarabu na maendeleo, hususan fi biladi lghalbi laisa lahum ay hadharatan, hasa hasa katika miji ya magharibi, hapana kwao wao ustaarabu wowote. Inna.
Shariata samahat, hakika sheria iliyo nyepesi. Ja'ala talbi, imejalia kupiga. Huwa ilaji thalitha lilmariyat, kuwa ndiyo dawa ya tatu kwa mwanamke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapo au waume zao wawatunze, si vibaya.
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi lqaili hal yastawi lazina. Alhamdulillahi lqaili hal yastawi lazina ya'lamuna walazina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin liqaili talabil ilmi fardhatun ala kulli muslim wa muslimat wa ala alihi wa sahbihi zawil ihsani wal fadila. Amma ba'd, baada ghadhiha wa hajriha fi mazajiri wa twalibu khaira limbaraha, baada ya kumuonya na kumuhama katika malazi na kupiga kwenyewe si kwenye kuumiza. Hadha yafahamu ni vyema haya. Assalamu alaikum.
Sawa, yafahamu ni vyema haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawab, jawabu ni kwamba fafil hadith, pana katika hadithi, la yadhribu ahadukum zaujatahu wa yuzwajiruha akhira laili, na simpige mmoja wenu mwanamke na analala naye mwisho wa usiku. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadhribu ahadukum zaujatahu dhalbal abdi, asimpige mmoja wenu mke wake kipigo cha mtumwa. Thumma yudhajiruha, kisha akalala naye. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani akiwa kwenye ndoa akiingia hivi watu wote wana
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alqail talabil ilmi fariidatun ala kulli muslimi wa muslimat wa ala alihi wa ashabihi dhawil ihsani wal fadl. Amma ba'd. Faqad ulqiya ilaina su'alan yaqulu sailan, hakika limetupwa kwetu swali, anasema mwenye kuuliza, limadha nara ba'dha buyuti lmumazzaqata, kwa nini tunayaona majumba ni yenye kuchanwa chanwa? Laisa fihi huduni, hapana katika majumba hayo utulivu, wala aqaru, wala upole. Hata nasha alauladi hutadawilatan, mpaka wameumbika watoto wenye kuzunguka zunguka. Hata sumia ba'dhukum shukura, mpaka wameitwa baadhi yao machokoraa. Halil azwaji, je waume, la yarahu hadha al-amra, hawalioni jambo hili. Hadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isma'i ya ukhti, sikia ewe dada yangu. Inna baraza al-azwaji, hakika ni baadhi ya waume. Malakahum anani, umewamiliki wao umi. La yuridu illa Ila maslahi yake, hali ya kuwa yu peke yake. Duna man, kinyume cha yule ambaye yaishu maahu min zaujati au waladin, anaishi pamoja naye miongoni mwa mke na mume. Aza.
Adam
Turata nafsihi, anataka kustarehesha nafsi yake, bitabighi ghairihi, kwa kumtaabisha mtu mwingine. Yuridu raqa nafsihi, anaitakia haki nafsi yake, bidhulmihi, kwa kumdhulumu mtu mwingine. Qaidha man dakhala albaita, pindi akiingia nyumbani, malahu rughban wa khaufan, anaijaza nyumba vitisho na hofu. Yatamanna ahluhu, wanatamani watu wake, adama ufulihi au wafatahu, kukosekana kufika kwake au kufa. Mimma, kutokana na lile ambalo yulaqunahu min izraji, wanakutana nalo miongoni mwa vitisho. Hadha.
Amemaliza mwalimu.
Amemaliza Mama Asmani, lakini afatiwe na Mama Swaumu.
Mama Swaumu, takuomba
Bila shaka mwalimu huyu anayekuja Mama Swaumu ni mke wa mwalimu wetu Mwalimu Kasimu alokuwa anaimba kwenye kasida muda sio mrefu. Anayekuja ni mke wake, lakini pia kaka yake ni Sheikh Mwalimu Kasimu yuko pale.
Haya, baadaye tutamtunza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya akhi muslima, ewe ndugu yangu Muislamu, ihmadi rabbal adhima, mhimidi Bwana mtukufu, anjaalana fi afya, kutujalia sisi katika afya, wa ayaruzukuna tamassaka bishariatiha, kuturuzuku sisi kushikamana na sheria yetu, asamahat, zilizotukufu, linaisha fi salama wa ghiza, ili tuishi katika amani na usalama. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Mwalimu Kasimu naona ndio huyo.
Mwalimu Kasimu huyu ndio dada yake.
Mwalimu Kasimu, hebu fanya jambo zuri bwana, fanya jambo zuri, mpe fedha, mpongeze. Wajifya alhamdulillah, songe la zigi zigi.
Mwalimu Kasimu huyo ambaye yuko ni dada yake, Mwalimu Kasimu yule kule ndio mke wake.
Amepewa kanga Kenya, Sheikh, kanga Kenya. Sio mchezo. Mashallah. Mwalimu, liangalie tukio hilo zuri kabisa.
Hiyo mwalimu imekuwa kama harusi ya pili sasa. Ni bahati kubwa mno.
Kama vile tunakumbushia kama vile ndoa ndio leo sasa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail talabil ilmi faridhatun ala kulli muslimi wa muslimat wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-ihsan wal fadl. Amma ba'd. Istafadna fi hadhihi almas'alati, tumepata faida kubwa katika masala haya, allati kathirun minna kunna la na'lam, Ambayo wengi katika sisi tulikuwa hatujui. Wal ana fahimna, na hivi sasa tumefahamu. Walakin, na lakin, uridu, tunataka, an ubaina lakum, kuwawekeeni wazi, kaifa naghtasilu ljanaba, ni vipi tutaoga janaba. Hadha.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya DJ. Haya kina mama hapo tupishe kidogo, akina mama hapo.
Mima sami'na ghaira ma radidnahu la hayahu fihi dini.
Haya akina mama.
Hakika tumejifundisha katika yale ambayo tumeyasikia zaidi ya mara moja kwamba mambo yalivyo hapana haya katika dini. Wa anna alamsili ayasalu mima yahukumu fi amri dinihi, na kwamba ni juu ya Muislamu kuuliza yale yanayomshughulisha katika dini yake. Hivyo naomba swali la dada yangu alilouliza lijibiwe. Hadha wasalamu ala man tabagha alhuda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljawab. Awalan yusanu akhdhul wudhui qabla alghusl, kwanza kunasuniwa kuchukua udhu kabla ya kuoga. Thumma baadahu, kisha baada ya kuchukua udhu, sabul mai firasi thalasa maratin, kuyamimina maji katika kichwa mara tatu. Thumma fi shikhi al-ayman thalasa maratin, kisha katika bega la kuume mara tatu. Thumma fi shikhi al-aisar thalasa maratin, kisha katika bega la kushoto mara tatu. Thumma tawamim liabadan kulha fil mai, kisha kuueneza mwili wote kwa maji. Hadha, assalamu ala man tabagha alhuda.
Mwalimu Muriulanu
Lakini kwa namna alivyosoma
ameenda vizuri, wanampongeza wazee.
Na huyo ndio mamake na Mrangi.
Na mamake na Mrangi. Mashallah.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail hal yastawi alladhina walladhina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Hadarat ukhtuna bisualiha taqul, amehudhuria dada yetu na swali lake anasema, fa in kana aslafuna fi muamalati azwajihim, vipi walikuwa waliotangulia sisi kuamiliana na wake zao, hata najahna, katika mtihani huo, fi hadhihi mtihani, katika mtihani huo, fi adami istimrari hayatihim zawjia, katika kukosekana kuendelea maisha yao ya mke na mume. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aljawab, jawabu ni kwamba ighlam ya ukhtil aziza, jua ye dada yangu mtukufu, ana zauja wa sharukuk, kwamba mume ni mshirika wako, wajanibuqil aisar, na ni ubavu wako wa kushoto, Wamshawiruki fi umuruki kuliha, na ni mshauri katika mambo yako yote. Fastamiri ma jara baina zauji wa zaujati swaliha, sikiliza yaliyopita baina ya mume na mke aliye mwema. Jaa zauji fil masai, alikuja mume katika wakati wa jioni. Wa huwa mnitarikun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuchoka. Fastakitharati zaujatuha bibashashat, alimpokea yeye mkewe kwa furaha. Waradati ala salam zaujiha, na akaitika salamu ya mume wake. Bisauti yukhriju lihayata fi suqba, kwa sauti ambayo inamtoa nyoka pangoni. Aliitika salamu hiyo kama ifuatavyo: Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mume wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falamma alqa thawbahu wa jalasa na'awalatuhu alqahwa liusbughiha raqiqa mulawasatan bilhinna. Zamani alipovua mume nguo zake na akakaa, alimletea yeye kahawa kwa vidole vyake laini vyenye kutapakazwa hina. Falamma rashafa zauju rashafataini minal kahawa. Zamani alipovuta mume mivoto miwili ya kahawa, qala zauju, akasema mume kumwambia mkewe, abishiri wastaghidi, furahi na ujiandae. Faqalat zaujatu basharaka Allahu bikhairi, akasema mke kumwambia mumewe, akupe furaha na wewe Mwenyezi Mungu kwa kheri. La yaati minka ila khairun ya aba fulani, haiji kutoka kwako iwe kheri ewe baba wa fulani. Kwa ufupi, kutokana na muda wawili hawa waliishi maisha ya kuoneana huruma na kuombeana dua, mpaka ilifikia mume kumwambia mkewe, lau kana nisaul baladu mithlaki ma hazarati ma shakiru wal amalati lbuyuti, lau wangelikuwa wanawake wa mji ni mfano wako, usingelipatikana matatizo na yangeliimarika majumba. Hivyo hivyo mke alimwambia mme wake, hadha wassalamu ala man.
Rahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhadhiruna alkiram larazu, enyi mlohudhuria mlio watukufu. Sanawi wadin tati, maonesho ya mwaka yamekoma. Biaunillahi taala, kwa msaada wa Mungu aliyekuwa umetukuka. Wa muituha, na mwandaaji wa maonesho haya Al-Ustaz Khamisu Ibn Shaban, ni mwalimu wetu Hamisi Ibn Shaban. Wa hadhihi mariyati, ambaye anaishi katika kijiji hichi, allati tusama Kitumbili, ambaye kinaitwa Kitumbili. Wa murabbina hadhihi almadrasa, na mlezi wa madrasa hii Al-Ustaz Kasim Ibn Shaban, ni mwalimu wetu Kasim Ibn Shaban. Wa hadhihi thaniyatu thania, na huu ni mwaka wa pili wa kimaonesho. Fanurahibikum tilabili, na tuwakaribisheni mwaka ujao. Antakunu maana kadha, kuwa pamoja nasi kama hivi leo. Wataufiq, na kutuafikisha ila lamilat, mpaka mwaka ujao inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Soda zote ni za kwake. Soda zote ni za kwake.